Hamjambo wapendwa, mimi naitwa Elizabeth Calmes, mwanzilishi mojawapo wa Kujua Ministries. Kujua imeundwa kuwasaidia wanawake wasemaji wa Kiswahili kumjua Mungu na neno lake kupitia maudhui kibiblia. Leo nina swali. Je, wewe mwenyewe unajua na kulisoma neno la Mungu? Sikiliza maneno ya Paulo katika Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 16 akisema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Hapo Biblia inafundisha kwamba neno likae ndani ya mtu kama vile mtu hukaa ndani ya nyumba. Pia si kwa kiasi kidogo, bali likae kwa wingi. Maana ya kukaa ni kuingia mahali na kubaki hapo hapo. Kwa mfano, nyumbani mwako, unakaa wapi? Je, unakaa nje au ndani ya nyumba au chumba chako? Nadhani unakaa ndani. Paulo alitumia mfano wa mahali pa kukaa kuonyesha kwamba neno la Mungu likae ndani ya Mkristo, si nje yake, na ibaki hapo hapo. Lakini kwa huzuni, Wakristo wengi wanasikia neno la Mungu, lakini hawalikaribishi kukaa ndani yao na kubaki hapo hapo. Dada yangu, kama umeokolewa na Mungu, umeitwa kumwabudu katika roho na kweli. Zingatia tena maneno ya Wakolosai 3:16. Paulo anasema kwamba kabla hatujaonyana na kuimba nyimbo za sifa na tenzi, tunapaswa kwanza kujazwa na neno la Mungu kwa wingi. Nimeona kwamba wanawake wa Kristo wengi huwa wanapendelea kuimba, lakini hawataki kujifunza na kutafakari neno. Dada zangu, tusiwe wavivu wa neno la Mungu. Mungu anatafuta watu ambao watamwabudu sahihi katika roho na kweli. Je, wewe unajijaza na neno lake? Mpendwa, neno litakaa ndani yako ukilisoma na kulitafakari kwa uaminifu. Usitegemee mahubiri ya Jumapili au mafundisho kibiblia ya mitandao tu. Anza kukaribisha neno likae nyumbani mwa moyo wako. Ukifanya hivyo, utaanza kuona mabadiliko makubwa maishani mwako, hasa katika namna yako ya kumwabudu Mungu. Tafuta Kujua Ministries katika mitandao yote ya kijamii, na ukitaka kupata maudhui yetu ya bure, wasiliane nasi tuwaeleze zaidi. Mungu awabariki.